Leo hii mmenipa fursa. Kwanza nilikuja siku ile ambao mkurugenzi wenu hapa wa jiji la Tanga alikuja Dodoma. Alipokuja Dodoma kule wakurugenzi mbalimbali na viongozi mbalimbali niliwapeleka kwenda wakaone jengo nililojenga ofisi ya Rais TAMISEMI, baada ya kila wizara kupewa shilingi bilioni 1 kujenga ofisi za makao makuu. Mimi nikaamua kujenga jengo la ghorofa ground floor, first floor and second floor kwa fedha hiyo. Jengo lile viongozi mbalimbali walipokuja kule Dodoma nikawaambia mwende alafu mkaige maeneo yenu. Pale sasa tumejenga majengo mawili, jengo la makao makuu TAMISEMI na jengo la TARURA. Wengine mlikuwa mnashuhudia takriban mwezi mmoja uliopita Mheshimiwa Rais alizindua kule Dodoma. Niliwaambia wakurugenzi na wakuu wa mikoa waige katika maeneo yao. Nimpongeze mkurugenzi wa jiji la Tanga. Mawazo yale ameyachukua kuja kuweka hapa. Jengo hili limeanza kujengwa kwa force account. Jengo hili kwa taarifa mlionipa hapa lina ground floor, first floor, second floor, 1.4 billion, hata ukiweka 1.5 billion litapokamilika. Jengo hili kwa utaratibu wa mwanzo wa kutumia kandarasi, jengo hili mngelijenga zaidi ya shilingi bilioni 4.5 mpaka bilioni 5. Jengo hili mmelijenga kwa wastani mpaka linapokamilika, naamini litafika 1.5 bilioni. Ninyi watu wa Tanga mnastahili kuigwa. Wengine wanalialia, wanakusanya fedha, lakini fedha haziendi katika maelekezo yanayotakiwa. Ninyi mmekusanya fedha, mmezielekeza katika miundombinu. Nakumbuka kipindi nilichokuja mlionyesha kiwanda chenu cha utengenezaji wa matofali ambao kwa fedha yenu wenyewe, fedha ya ndani. Leo ninakuja mnanionyesha jengo la halmashauri ya jiji la Tanga, mmelijenga kwa fedha zenu wenyewe kwa ujenzi wa force account. Jengo zuri. Halmashauri zingine hawana jengo kama hili. Ninyi hamkusubiri fedha huko, mmesema nini? Mmejiongeza, mmejenga jengo lenu zuri, jengo la fahari na kumbi za mikutano. Wanatanga ninyi mtafanana na jengo hili sasa. Nimefarijika sana. Ninyi Tanga kweli mnatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na mimi ndo msaidizi wake. Nimekuja huku kushuhudia Tanga mnafanya vizuri. Sasa acheni nongwa, maana mambo kama haya mazuri yanaponani nongwa zinaanza. Acheni nongwa, wekeni msimamo wa kuipeleka Tanga mbele. Saidianeni, peaneni maarifa, msonge mbele.